Oi, mambo vipi? Najua hichi ni kitu ambacho watu wengi hawaki expect. Najua, naelewa, na nilisema lazima niipitie hii ngoma because mmoja kati ya watu ambao wameua sana kwenye hii beat ya DJ Mack. Kwenye ukweli wazee, tuseme tu ukweli bwana, MotraTheFuture ameua mzee. MotraTheFuture ameua, na kutoka kwa hii beat ya DJ Mack, I think hii ya MotraTheFuture ndio itakuwa ya mwisho. Ikitoka hii sita review tena hizi ngoma. Mtu yoyote kama una ngoma ya DJ Mack, I'm so sorry man, sitapitia tena, nimechoka. Yaani nimechoka kuzisikia. Lakini pia kuna dogo mmoja ambaye mimi nikishamaliza ku review hii ya MotraTheFuture, nitatoa list yangu top 5 ya watu ambao wameua sana kwenye hii beat ya DJ Mack kwa Tanzania. So nitawapa list yangu, tupitie hii ya MotraTheFuture, and then tukimalizana na MotraTheFuture nitawapa list ya hii beat ya DJ Mack ni nani ameua sana. Nimezisikia nyingi, lakini from now on guys sitapitia tena. Yaani kama una track yako umefanyia kwenye beat ya DJ Mack, I'm so sorry, I'm done. Hiyo beat nimeisikia last week mpaka kichwa kinaniuma. Leteni vitu vingine tofauti jamani, leteni nyimbo sasa hivi. Hii beat I'm done. Huyu ni MotraTheFuture. Sijui kama iko YouTube, I don't know. Mi moja kati ya vitu ambavyo wakati naisikiliza siku ya kwanza imetoka, nilikuwa nasubiri kusikia sehemu ambayo amenidiss. Yeah, lakini Motra, nikwambie tu kuna cypher inakuja nimekudiss. Kwa sababu kuna time nilifanya interview TBC2, ukaniandikia waraka, ukaandika waraka mkubwa kwenye page yako pale. You get what I mean? Niliusoma na niliulike. You get what I mean? Nikasema niko na majibu yako. So majibu yako yatakuwa hapo katika hii cypher ambayo inakuja. Nimekudiss lakini sijakudiss vibaya. Yeah, nimekudiss more of penmanship. Unajua si personal. Unajua ya si personal. Kwa hiyo I think ndio hiyo ndio itakuwa issue ya mwisho ya mimi kukudiss tena, kwa sababu wewe ulinidiss kwenye post yako ya Instagram na mimi nakuja na kudiss kwenye ngoma. Kwa hiyo kuanzia hapo bro, mimi sitaki tena mambo ya kukudiss bwana. Au vipi wanangu? It's over. But this one is crazy and bro, lazima tuipitie.
Oh yeah.
DJ Bumbo Clat Man.
Babako Ponde.
Dummy on the beat, so it's a banger.
Niliwaambia nafanya hii for fun cause nikifanya serious nitadedi. Walai nitalazwa kwenye bedi. Nikikumbuka Max Carter alivyonikata kwenye bredi, kabla ni rap mtaweka kwanza begi. Industry kona
Anasema kumbuka MX Carter alivyomkata kwenye bread. MX Carter, wote tunamfahamu MX Carter ni nani, si ndio? Nikikumbuka MX Carter alivyonikata. MX Carter alivyonikata kwenye bread. Bread ni mkate, lakini bread ni mkwanja. Kuna time MotraTheFuture alikuwa ana shida na MX Carter. You get what I mean? Na I don't niishie tu hapo, lakini MotraTheFuture ni mtu ambaye ana hasira sana na MX Carter. Sijui shida yao ni nini, but that's what I know. You get what I mean? Lakini nimependa hiyo line, nikikumbuka MX Carter alivyonikata kwenye bread. But pia unaweza ukaona setup alivyoanzia. Nilisema sitafanya tena kwa sababu sijui nikifanya nini nitadedi, sijui nini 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 kwenye bedi. Nikikumbuka MX Carter alivyonikata kwenye bedi. You see the setup anapoanza na mpaka sehemu ambayo anakuja sasa kufunga, kukupa sasa kitu ambacho alikuwa anataka akwambie. Crazy. Safi sana sana, and that's a bar. You get it? Yeah.
wengi wanatumia mamets,
Hebu subiri kwanza. Hii kitu haiko YouTube. MotraTheFuture. MotraTheFuture. Inatakiwa YouTube bwana. Haiko YouTube. Anyways, haiko YouTube, sawa, tuendelee. Hapa Instagram inanipa shida kuinani bro. Let me do this. Let me do this. Let me do this. Let me do this. Sijui itakubali.
wanatumia mamets waliokuwa ni babu zangu.
Anyways, acha tu tuendelee hivyo hivyo kwa sababu
Oh yeah.
DJ Bumbo Clat Man.
Babako Ponde.
Dummy on the beat, so it's a banger.
Niliwambia nafanya hii for fun cause nikifanya serious nitadedi. Walai nitalazwa kwenye bedi. Nikikumbuka MX Carter alivyonikata kwenye bredi, kabla ni rap mtaweka kwanza begi. Industry iko na masaiko wengi wanaotumia mamets walionokuwa ni babu zangu Yesu na Muhamedi, na washukuru sana kwani wako ahedi, la sivyo zamani mimi ningekuwa nishazimwa kama fegi. Natafuta deals, nalipa mabills, sijingeji kwenye game yenu inaua skills. Chairman niko real, sifeki kwa real, sitaki kuwa BruceWillis nikaishia kwenye will.
that's a bar, heavy one. Industry kuna macycle, that's nice. Wengi wanaotumia mameds, anatafuta deals, analipa mabills na ajiengage kwenye sijiengage kwenye game yenu inaua skills. Ni game ipi hiyo Motra? Ni game ipi hiyo inaua skills unaizungumzia? I don't know. Lakini kitu kinachofuata ndo kimenifurahisha zaidi. Anasema chairman niko real, sifeki kwa reels. Nice. Chairman niko real, sifeki kwa reels. Acha niwaambie ni rappers kitu kimoja, rappers and MC whatever. Kwenye kuchambua kwangu hakuna kitu kizuri kama ngoma ya rap ikiwa noma kama hivi. Kuna kuwa na vitu vingi vya kuchambua. Hakuna kitu kigumu kama ngoma ikiwa ya kawaida. Kuna kuwa hakuna vitu vya kuchambua. So nakuwa siko excited. Na sometimes msanii anakuletea ngoma, yeye anaona kabisa mwanangu nimeua, ukisikiza unaona like ai, sasa nitachambua nini hapa mwanangu? You get what I mean? So kuna mawili ili uchambuzi uwe mzuri. Lazima ngoma iwe kali au ngoma iwe mbaya kabisa kama ya Yuzo Mwamba. Ikiwa mbaya kabisa kuna vitu vingi vya kukosoa. Ikiwa kali kabisa kuna vitu vingi vya kuongelea. Ikiwa mido hapa inaboa kwa sababu sasa you get what I mean, itabidi vitu vingine uforce. Shout out to Motra anasema chairman niko real, si fake kwa reels. Real reels. Nice.
Kwa real, sifeki kwa real, sitaki kuwa BruceWillis nikaishia kwenye will.
Sitaki kuwa BruceWillis nikaishia kwenye will. Crazy, that's a bar. But wait a minute. BruceWillis namjua ni nani? That's a bar, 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 bar. Wote mnamfahamu BruceWillis ni nani? Ni actor mkubwa sana wa Marekani na yuko na matatizo ya kiafya kidogo. Ya, yuko na matatizo ya kiafya. Kuna kitu yuko nacho kinaitwa frontotemporal dementia diagnosis, ya frontotemporal dementia diagnosis. You get what I mean? So ni mtu ambaye kidogo kiafya sasa hivi hayuko sawa. Ndio maana hapa nakwambia sitaki kuwa kama BruceWillis nikaishia kwa Wills. Nikaishia kwa, unajua Wills, tunahitaji kwa Kiswahili ile ambao wagonjwa mahututi kama mtu hawezi kutembea na kwa kwenye zile wheels zile za kukokota zile. You get what I mean? So that's a bar, that's a bar, certified bar. Crazy stuff. What do you mean, man? Motra amesnap sana huyo.
Kama feki. Natafuta deals, nalipa mabills, sijingeji kwenye game yenu inaua skills. Chairman niko real, sifeki kwa real, sitaki kuwa BruceWillis nikaishia kwenye will. Chair, is it
Ooh, crazy. Crazy. Hiyo ya mwisho nilikuwa sijaiona. Wheelchair. Oh, afu anakuja sema is it fair kunicompare? Oh, crazy.
Now listen, that's called motherfucking bars, nigga. You know nothing about that.
That's crazy. That's umeona Motra. Wewe miaka yote umekaa kaa una diss diss watu. Kumbe unaweza ukakaa ukaspit vitu kama hivi. Imagine hizo siku zote umekuwa ukihangaika na diss, ungekuwa unachia magoma yamenyooka kama hivi. Ungekuwa uko mbali sasa hivi. Ungekuwa ushafikia hata hiyo future ambayo unaitafuta. You get what I mean, bro? This is crazy. Kitu kingine ambacho nilikimiss, mwanzo alisema chairman niko real, sifeki kwa reels. Angalia setup ya chairman, nisije sitaki kuwa BruceWillis nikaishia kwa will chair chairman. Ah, crazy. Oya, sijui kama mnaelewa wanangu, but I hope so. Crazy stuff. Crazy. Yani I don't know, but I'm gonna be honest. Sijamsikia Motra akiwa technical this much kwa muda mrefu sana. Yes, sijamsikia Motra akiwa technical kwenye rap yake kama hivi kwa muda mrefu sana. Yeah. Motra, hiyo umesnap. No hard feeling, man. Cypher bado itatoka, nimekudiss. Lakini hii, bro, umesnap. Crazy stuff. Hapa naona mpaka One The Incredible amerepost. What do you mean? Azma amerepost. Mi sitaki kurepost lakini ni kali, bro. Yeah, it is what it is.
Chair, is it fair kunikompea? Aliyesema nifanye hii kama sifanyi tena. Oh yeah, naipeleka.
Ah, sasa hapa ametuma shots kwa Young Lunya. Okay.
Nifanye hii kama sifanyi tena kudadeki.
Ilikuwa hiyo, lakini ile freestyle ya Lunya hiyo ilikuwa ni kali hiyo.
Nilipoteza kila kitu ili nisiwapoteze wao. Hawa ambao leo siko nao, sonkaleni kwa hii journey ni ya kwangu siyo yao. Ambia hizo mbu niko ngao, watu wangu wa kweli mimi ndo amenivisha crown.
Mnaifahamu Ngao? Amenikumbusha mbali huyu jamaa. Eh? Watu ma Gen Z, Gen Z hamwezi elewa. Kama wewe ni Gen Z, hivi ngao haikuwa nani? Ngao ilikuwa ni dawa, ngao, waambieni hao mbu, niko ngao. Ngao ilikuwa ni dawa ya chandarua. Unajua zamani ilikuwa ni dawa fana, I think ulikuwa unaweka kwenye beseni, kwenye maji, alafu sasa chandarua unakiingiza ndani. Hiyo ni kitambo, wewe kama Gen Z huwezi elewa, lakini mimi ndio nishakukumbusha ilikuwa inaitwa ngao. Ngoja ni cheki hapa. Wangapi tumetumia hii kitu, dawa ya chandarua ya kujikinga na mbu. Ngao. Ilikuwa si mchezo, bro. Yeah. So kama wewe ni Gen Z nimekukumbusha, lakini kama wewe ambao ulisikia hii line na ukielewa nimekukumbusha pia ngao, bro. Crazy stuff.
Watu wangu wa kweli mimi ndo amenivisha crown. Nimewajua kipindi mimi niko down, nikiwa
Yeah, crown. Okay, ni sawa. Oya, mimi sitaki kukumbushia Malkia wa Nguvu.
nimewajua kipindi mimi niko down, nikiwa chokora enzi nimekuja town. Na ndo maana mpaka nao niko nao. Siwezi nasa kwa hiyo trendi yenu ya mambupu robas. Hiyo ni trap ya kutusaulisha Oktoba. Naongea nikiwa timamu tena nikiwa soba.
Okay, nice. Nice. Yeah. Hajapiga tu shots kwa Young Lunya, lakini pia akapiga shots. Mi simo. Mi kazi yangu ni kuchambua vitu ambavyo vinanihusu, huyo niondoke zangu. Sitaki shida mimi.
Nyie yani mnahitaji zaidi ya toba. Life ya Arusha ni kwambia ni hard nigga. Vijana wana ajira, kila chocho ni msiba. Thug life ni kubwana tutukisha smoke weed, alafu sera ya kiongozi ni kumleta shows nigga, stop nigga. Vijana wanahitaji hard talking na malipo mazuri baada ya hizo
Sera ya kiongozi ni kumleta shows nigga, stop nigga. Vijana wanahitaji hard talking. That's a bar pia. Yeah, like niishie tu hapo, bro.
working. Familia zinahitaji kupelekwa nazo shopping. Issue ya kukua mtaa is not joke. Stop popping like you care. Kuliko kuingia hiyo lebo kila ini, bora nibaki muahini ambao kama mkali wa kupoteze ndo anakusaini. Hicho mimi ndo nilichobaini.
So hii pia bado still I think ni shots kwa Lunya. Yeah. Yeah. Si mnaelewa kinachoendelea. Najua kuliko kuingia kwenye hiyo lebo kiulaini, ni bora nibaki sijui na kesi ya uhaini, sijui anakupoteza ndo anakusaini. Siko wazi au mnataka mpaka hiyo niichambue? Kuna kodi zingine mimi si wapi kwa sababu at the end of the day unajua hawa rappers wote ni wanangu, unaelewa? So kuna vitu vingine unaweza ukavifungua ukakosana na wana. So wewe ulivyoielewa ndio hivyo hivyo, endelea kuielewa, but it is what it is. It is what it is.
Tatizo lenu nyie kwenye rap, mna rap rap tu na mnaongea vitu havina maana. Angalau hata mngewakilisha wanaowashabikia kwa wanaoyapitia mngetisha sana. Zamani hata mtu mbaya akifa tunamlilia, siku hizi tunashangilia matendo alofanya akiwa hai ndio kwanza tunaangalia. Before kumwangalia karne hii white ni white na black ni black, hatutaki unafiki. Huo muda uko wapi? Ukinipiga punch na kupa kofi na washi. Wakaldayo haki hatucheki na mapancreas.
Oya. Shout out to Motra, man. Shout out to you, Motra.
Yeah, shout out to you, bro. Yeah. Yeah. Shout out to you. No hard feeling. Hii ni kali, man. Like ni kali. Na hapa mimi nasimama kama mchambuzi, sio Fredrick Mulla. Fredrick Mulla bado saifa inatoka nimekunyea. Mimi naitwa, you know my name. Chata ni moja tu au vipi? Karibu Tanzania, karibu Bongo mwanangu. Yeah, nakubali.